Hiyo ni kwamba nimekuuliza hapa kwamba kuna zile kwamba kuna watu labda umeona hii wanahisi labda huyu Whozu katusema sisi au imekuwaje? Kwa sababu nimeona kuna sehemu kama Petit amecomment kitu ambacho akasema ah, oya Whozu anatusema au nini?
Rasta safi.
Rasta safi.
Bwana Shemeji yupo kule kwenye nyimbo, sema ndo sijamtaja sasa, sijui atakuwa yeye ameji bana, mimi niache bana. Rasta safi, Rasta safi, Petit Imani Rasta. Mtu mbaya yule. Wewe unahisi atakuwa kwenye kipande gani bana?
Kuna kipande gani?
Je, sikiza nyimbo vizuri
Nimesikiliza kuna kipande cha kutafuta michongo labda.
eh? Ila hiyo yupo, yule ni mzee wa dakika mbili yani yuko fast sasa. Kwa hiyo kasikize nyimbo afu sehemu niliyoimba namna hiyo ndio jua ndo Petit Imani Rasta, yani Rasta safi. Huyo ndo mtu wa kwanza namtaja hapo kwenye kamera. Sijawataja watu wengine.
Kwa sababu labda unavyomzungumzia kwamba uko huru kumtaja, labda ni mtu ambaye ni mshikaji, umempokea kwa moyo safi kabisa.
Petit ana noma, Petit ana noma, msafi wa moyo ni. Lakini kuna namna tu, kuna namna akiamua kukera na kukera yule. Ah, usiombe. Kama na viroho viwili yani. Anaweza kama muda kama ni kuna muda kasi rasta sijui zikiwa chafu. Sielewi, kuna muda kama anabadilika yani, kuna muda anakaa vizuri. Kwa hiyo ni brother, tunaishi vizuri, tunaheshimiana, lakini ya ananisupport ndio maana mpaka akapost mwenyewe. Kwa hiyo unaona zile. Ya, kwa hiyo ndio maana akasema sijajiimbia mimi, yani kwamba ni hii ni dedication kwangu mimi tu, sitaki mtu mwingine. Ah. Kila mtu ambaye anapitia ambacho nimekiongelea pale, na hii nyimbo inamuhusu. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa naitizama ile video na mshikaji mmoja akaniambia, da, unajua hii video ni kubwa sana. Hii ngoma ni kubwa na video ni kubwa. Ila hii video ingekuwa kubwa zaidi kama Chimama angetumika kama kuwa video vixen kwenye ile video.
Kwa hiyo haikuwa hivyo. Director Jose alisuggest tu, na mimi pia sikupendelea hawepo. Kwa nini hawepo kwenye, takuwepo kwenye video nyingine tu. Sio lazima kila video mshoot so wapenda nao mwepo. No, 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 no. Idea tu ya video ilikuwa kwamba asiwepo hivyo. Yeah.
Wewe unaamini labda kama ingekuwepo ingekuwa kubwa zaidi?
Video ni kubwa.
Yaani ingekuwa kubwa zaidi ya pale.
Yaani video ni kubwa. Lakini na yeye mwenyewe pia sidhani kama angependelea kuwepo. Ana project zake, ana mipango yake, lakini kwa sasa hivi hajataka kuwa na karibu sana na social network, social media. Kwa hiyo sidhani kama hata kama akikubali kuwepo, asingekubali kuwepo.
Ukiwa kwenye mahusiano wewe unashika simu ya mpenzi wako.
Pia nini, kwa nini nishike simu ya mpenzi wangu?
Sasa kwamba wewe asio uaminifu mwili mmoja.
Yeye mwenyewe ashiki, sasa nini nishike simu yake? Sisi hatushikanagi simu. Tunapendana, tunajua sisi ni kupendana tu. Mambo ya simu huko hatupo. Wewe baki na simu yako, mimi niko na simu yangu. Katikati ya hiyo kubaki ni upendo. Kingine hatuna.
Ishakuletea labda athari before huko kwamba yo
Sishikagi simu za sishiki simu. Natafuta nini? Mimi naamini nikishakuwa mimi unanipenda basi. Amemaliza. Na kama uamini kama nakupenda, kaa na simu yangu, nakupa password unakaa nayo.
atakutana na watoto kule.
Watoto gani sasa?
Ngozi ashajipata kwamba watoto DM nini.
Miaka inaenda ndugu yangu, hayo mambo ya kufanya ukiwa na miaka 12, uko 13, 20 na 20. Sasa hivi tufanya vitu vikubwa, yani kwanza kudili na watoto tena wakati una mtu unampenda tena. Kujisumbua.
Sasa unakuta wao wanakutafuta wewe labda huna habari nao. Ndio changamoto ya kwamba hiyo mtu anakudm labda pale Instagram na nini, yeye anakutana nayo.
Wananitafuta?
Anaweza kuichukulia vibaya.
Sio mtu wa DM sana. Sio mtu wa kufuatilia sana DM. Ni mtu ambaye muda mwingi sana anafanya mishe zangu na kazi zangu basi. Yeah, na pia tayari moyoni wangu nina furaha kwa mwanamke wangu nayempenda, so I'm good. Sizimii sana mambo ya DM.
Tuage mzee wangu.